Okay, yeah.
Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahil
Basi karibu katika sehemu ya 228 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice, and this is another level above the level. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi bera.
kadife kelepçe.
Basi nikuchukua na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 228, yani 228 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
Sevginin sevgili.
Basi Mr. Kutbey moja kwa moja anaelekea kwenye ofisi yake, huku Ali akiwa bado yuko ndani hajatoka. Mwendo fulani hivi wa kufumania, yani leo litakufa jitu babake. Sevda anajua basi mambo ni kwishnei, habari imeishia hapa. Yani leo siku za mwizi zimetimia, ni 40. Mwamba anafungua mlango, anaingia ndani, mtu hayupo na umeme unarudi. Yani anaingia na umeme unarudi moja kwa moja mpaka kwenye saifu yake, anaangalia na kuta imefungwa vile vile. Lakini sasa ile barua ilikuwa imedondoka chini na yeye aliiweka kwenye self. Inakuwaje kwaje? Sehemu imefungwa, barua ipo. Na laiti ka Ali angeiona hii barua, basi picha yetu ingekuwa inaishia hapa. Anajiuliza hii barua imetokaje hapa? Ina maana kuna mtu aliingia hapa, na kama ameingia hii self ameifunguaje? Ujumbe unakuja kwamba tayari nimeshakamilisha. Sevda anashusha pumzi, anaambia saizi niko tayari, umeme umerudi, basi tunaweza tukaondoka.
Elektrik göre. Hadi ablacığım.
Hadi gidelim abla.
Basi sawa, twende dada. Zeynep, baki salama mpenzi, tutaonana siku nyingine.
Görüşürüz.
Uwe na usiku mwema, usiku mwema kwako pia. Basi ilibidi aondoke na mwamba na mlamba busu la mwisho mwisho, mtoto mzuri Zeynep.
Eksik var mı?
Anaambia kuna kitu ambacho kimepungua.
Hayır.
Anaambia hapana, hakuna kitu ambacho kimepungua, kila kitu kipo vile vile. Labda pengine uliidondosha wakati unaiweka.
Mektubu siz Sen buraya mutlaka eminim.
Amesema hapana, nahisi kuna mtu aliingia hapa, nina uhakika.
Büyük efendim.
Atakuwa nani sasa? Nani ambaye atakuwa ameingia? Hakuna kitu ambacho kimechukuliwa, kila kitu kimeachwa vile vile. Mwamba alichofanya, aliamua atumie smartphone yake kuchukua taarifa, na hii ni njia rahisi sana ya kuchukua taarifa badala ya kuandika andika sijui nini, piga picha tu.
İsteyeceksin. İşte.
Anakumbuka kwamba ushahidi wa kwamba ndugu yako ni nani upo kwenye self ya Mr. Kutbey. Sasa yeye kitu ambacho amekuta picha ya pilot. Je, ina maana kusema kwamba pilot ndiye Suleiman? Bado haamini amini. Anasema inakuwaje hii? Mbona mambo yanakwenda shagala bagala? Mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Mahallede buluşalım.
Ametumiwa message na Sevda, tukutane mtaani, nakuja kwako sasa hivi. Basi mwamba aliwasha ndinga moja kwa moja anaelekea kule ambako Sevda mwambia wakutane. Bwana Zeki bado amekata moto. Pilot, hivi huwezi kuniambia?
Seveyim kızıl adam kaldırmak.
Yaani unataka kumuua huyu mtu kwa sababu anaenda kumuona msichana?
Vedat.
Amesema unazungumza nini Vedat?
Yapsaydım.
Ha?
Lavuk sevdiğime göz dikmiş. Böyle elim kolum
Yaani mtu anamtolea macho mpenzi wangu afu anataka nimwache nitulie tu, nitulie vipi? Yaani huyu mpuzi huyu.
Aç lan gözlerini.
Fungua macho yako.
Sana lan!
Amka nimekwambia.
Lavuğa bak ya. Nasıl korktuysa artık. Yerin
Yaani anaogopa lakini anapenda kufuatilia wapenzi wa watu. Basi mara muda huo Ekrem alikuwa anakuja na vijana wengine wakiwa wamemleta mtuhumiwa jeuli kweli kweli. Wote namshangaa huyu ni nani tena? Vedat, huyu nani? Nyumbani kwa Duygu.
Wakiwa na wasiwasi.
Hala ortada yok.
Anasema tunashindwa kumpata na sasa hivi simu yake imezimwa kabisa.
Yerde düştü
Lazima atakuwa amedondoka sehemu.
Çocukluğundan beri ne zaman korksa
Unajua ana ugonjwa tangu yuko mtoto, akiwa anaogopa kitu lazima adondoke. Jamani mwanangu, shujaa wangu.
Sakin olun.
Tafadhali tulia, hakuna kitu ambacho kitamtokea.
Yapmayın lütfen.
Wala usipaniki. Mambo yako mule mule. Si ndio Ilhani?
Tabii, tabii.
Anambia ndio, bila shaka. Anambia sawa.
Ben
Kwa hiyo
tansiyonunuza
ngoja niwapime pressure zenu, maana hizi zitakuwa zimepanda sana.
İyi olur kızım.
Vizuri dota. Vizuri binti yetu, tufanyie hivyo. Lakini mzee Ilhani kama anahisi kitu hivi. Kwa nini huyu yuko hivi ana furaha furaha? Yaani haonyeshi kuhuzunika. Itakuwa anajua wapi alipo Zeki. Akasema aha. Amesema mimi najua nani wa kumtuhumu.
Zeki'nin nerede olduğunu
Najua wapi ambako tunaweza tukampata Zeki. Sasa mzee sijui anataka kwenda. Akienda kule inakuwa ni balaa lingine. Mzee anachezea kichapo huku.
Vedat.
Akamwambia Vedat, hivi huwezi kuniambia kabla ya kumuua huyu mtu amefanya nini?
Ama vuracağına ne oldu?
Vadesi geldi yapmıyor bu.
Akamwambia pilot, hawa ni wale watu ambao hawalipi madeni kwa wakati.
Doğru mu lan?
Akamwambia je, ni kweli?
Eksik gelen
Amesema siwezi kulipia bidhaa hii.
Lan yanlış olmaz söylemediler mi sana?
Ni jeuri. Kwa hiyo tutakuwa tumekosea.
Yanlış yaptı.
Akamwambia mmekosea sana. Sana mmekosea.
Pilot.
Pilot,
Biz baba dostuyuz.
unajua sisi tumeungana, tumekuwa marafiki.
Hoş zaten.
Lakini babako alikuwa ni rafiki wa babangu.
Yapmış. Siz babanız.
Usije ukawa kama babako ambaye alikuwa ajali, alimuua babangu pia. Sasa pilot yeye hapendi babake aweze kukashifiwa. Alinyanyua bastola akamnyoshea pipe namna hiyo. Na sheria ya kampuni ya kina pilot kwamba unaponyosha pipe hakuna kurudisha, yaani unafyatua. Hii ndio sheria yao. Na muda huo Mr. Zeki pia alikuwa anaamka, haamini. Lakini leo ni kwenye mikono gani hii jamani? Mi baniani. Baniani leo alikoingia sijui. Mkono wa pilot unatetemeka, ishara kwamba hawezi kufanya hili jambo. Vedat anagundua hilo. Anajua hapa sina kaka tena. Basi ilibidi achukue yeye na akamaliza mchezo. Bwana Baniani anashuhudia inamtokea nini kama sio kukata moto. Kuna kingine tena hapo. Amedondoka tena, akadondokea kwenye maiti pale pale.
Atın arkadan.
Hebu mchukueni mwanaharamu kamtupeni huko. Basi ilibidi wambebe maiti enda kuitupa huko. Bwana Zeki amekata moto tena. Veta ibidi amsogelee pilot.
Ne oluyor lan?
Nini kimetokea pilot?
Ha?
Ha?
Ne oluyor kardeşim?
Niambie. Nini kimetokea kakaangu?
Hakkında söylenmedik şey.
Watu wanamdhalilisha baba yetu nawe huko hapa tu.
Ya eline alıp
Unashindwa hata kumpiga risasi huyu mbwa huyu.
Hani silahı eline aldığında adam indirilmezdi.
Hivi umekuwaje lakini? Unashindwa hata kushika silaha kweli?
Diyen pilot.
Watu wakampata mmoja baba yetu, utaweza kumuua kweli pilot? Utaweza kufanya hivyo? Niambie.
Babanın katilini bulduğunda da silahı eline almayacak mısın?
Kwa hiyo hutamuua kabisa.
Ya cevap versen.
Nijibu, niambie.
Niye cevap?
Utaweza kumuua?
Önceki sefer sordum cevap vermedim.
Nijibu.
Verecek.
Kila siku nakuuliza au nijibu. Leo nataka uniambie.
Yeminini bozacak mısın pilot?
Au utavunja kiapo chetu? Tulikubaliana nini?
Pilot!
Mala pilot aliingia mzee Ilhani na Duygu. Hawaamini, wanamkuta Zeki akiwa amelala pale. Ibidi amzibezibe. Baba Ilhani, karibu sana ise.
Ne yaptığını zannediyorsun ha?
Unanikaribisha nini?
Bak benim nasıl alıkoyarsın sen?
Wewe unawafukuza wageni wangu. Unataka wageni wangu waje nyumbani kwangu kwa nini?
Başımıza gelmedik bela kalmadı.
Kwa sababu ya matatizo yetu ama?
Hala kızımla evleneceğini mi sanıyorsun?
Unafikiri utaweza kumuoa binti yangu kwa hali hii kweli? Mama anakuja, baba mtu wanamkuta mwanao amelala chini huku damu zikiwa pembeni. Nani amemuua mwanangu?
Onun değil.
Madam, hii damu sio ya kwake. Jamani, namzika mwanangu. Ni hawaamini. Leo pilot amemuua. Kumbe Zeki amekata moto tu. Sisi tunashuhudia bwana, tunamtetea pilot. Hajamfanya chochote.
Lan oğlum.
Oh mwanangu. Pilot.
İlhan Bey.
Miseliani.
Durum sandığınız.
Mambo hayapo kama jinsi unavyofikiria. Mara anaamka Bwana Baniani anamwangalia mama yake.
Anne?
Mama? Mama naye kakata moto. Anageuka anamwangalia baba. Baba akakata moto wote. Kumbe ugonjwa wa kulisi kutoka mama yake huyo. Huyu ndo Baniani bwana. Lakini balaa liko kwa pilot bado. Ilikuwaje bwana Zeki aje hapa?
Anamsikitikia. Inakuwaje? Mbona unaharibu kila siku badala ya kujenga? Tunarudi upande wa pili, kuna mdada fulani hivi analia. Ukiona mdada amekaa pembeni analia hivi, basi jua mapenzi yashafanya yake. Yudavad anakuja, anamwambia usilie basi.
Ağlama.
Analia kwa ameweka earphone.
Neden ağlıyorsun?
Usilie, kwa nini unalia? Lakini hamsikii kwa sababu ameweka earphone. Ilibidi amguse, ndipo alishtuka.
Ne var, ne oluyor?
Nini na wewe?
Ben yaş geliyor.
Nimekuona unalia, usilie basi.
Hem
Akaambia hii sio biashara yako. Hivi tunafahamiana mimi na wewe? Basi ilibidi akumbuke alimuona wapi. Anamkumbuka huyu ndio yule jamaa ambaye alikuwa anacheza muziki vizuri sana siku ile. Aliyekuwa na slide kimaiko wako, yani ki Michael Jackson, alikuwa anafuta kushoto nafuta kulia. Alidensi vizuri sana, so amazing. Na kila mtu alivutiwa kwa uchezaji wake. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Yudavad, bwana kibonge, kibonge mwepesi. Basi huyu ndio yule dada, kama unamkumbuka, na sisi tumemkumbuka pia. Naye alikuwepo siku ile.
ne yaptın ya?
Alimfuata anamwambia, kaka, aisee unacheza vizuri sana.
Hastaneye gideceğim.
We ni mzuri pia. Natamani kama vile nikukule hivi.
Dur seninle fotoğraf çekinelim gel.
Tunaweza tukachukua picha pamoja. Walipiga selfie moja matata sana.
Ben seni ya.
Akamkumbuka, akasema nakukumbuka wewe.
Sen
Wewe si yule ambaye ulikuwa unacheza siku ile pale pembeni ya maji?
Evet.
Akamwambia ndio, ndo mimi. Na mimi nimekukumbuka pia. Lakini matatizo yangu hayakuhusu.
Ama şu an dertleşmeyi...
Lakini natamani kama nafsi yangu itoke hivi.
Sevgilim beni terk etti.
Natamani kama nife hivi.
Kızın tekiydi.
Yaani wanaume ni mbuzi kweli kwa kweli yani. Yaani nilikuwa naishi na mbuzi.
Dergiliydin.
Mbuzi? Wewe uliolewa na mbuzi ama? Mbona kama ni ujinga hivi?
Çok saçma.
Hapana, sio ujinga.
Şimdi de Tony ve ben...
Wanaume si mbuzi tu.
Tony mi?
Ameniacha saizi, ameondoka, ameniacha mimi na Tony tu. Tony ndo nani? Sasa Tony ni kambwa kadogodogo.
Aa,
Na jamaa anaogopa sana mbwa. Yudavad analia, mtoe mbwa wako hapa, sitaki kumuona. Msogeze pembeni. Basi dada anacheka.
korkma eğitim.
Kumbe jamaa anaogopa mbwa. Usimwogope bwana, amefundishwa huyu. Hapana, hapana, mtoe, mtoe. Mimi na mbwa tupatani. Na kajibu akanabweka kweli kweli yani. Yudavad amini amini hivi.
Oldu mu?
Ah, nini kimetokea tena? Kambwa kanabweka kwa.
Tıramaz değil mi?
Aambia usije hapa, kaa huko huko.
Gelmez merak İlk şimdi biliyor musun?
Usijali bwana, hawezi kuja. Tulia basi. Nafurahi nimeweza kukuona leo.
Hem köpekten korkuyorsun, anlat bakayım.
Itakuwa ni siku nzuri sana. Kwa nini unaogopa sana mbwa? Niambie basi.
10 yaşındaydım.
Anaambia wakati na miaka 10, wakati naenda shuleni, kuna mbwa aliweza kuning'ata.
Bir tane ona geldi beni her yer.
Walining'ata kila sehemu. Nilikuwa na maumivu sana.
Tam 10 yaş.
Kwa hiyo tangu siku ile siwapendi mbwa na ninawaogopa kweli kweli.
Çok canım yanmış.
Köpekler
Kambwa kanaendelea kubweka.
Hani avlayan köpek ısırmazdı?
Yaani kalinichubua chubua, kalinibuluza kweli kweli.
Çok canım.
Kwa hiyo mimi sitaki kabisa mbwa yani.
bir şey yapmaz o.
Basi mara muda huo Ezgi pia alikuwa anakuja.
Aa Ezgi.
Ah, Ezgi.
Bak burada kim var? Eğlen.
Unamkumbuka yule mdada wakati ananikisu uliona wivu.
Hani sen de
Siku ile wakati tunacheza muziki.
Bir dakika, bir dakika. O bu senin
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwani huyu ni mpenzi wako?
yanlış olmasından korktu, onu konuşuyordum.
Niambie basi, huyu ni mpenzi wako? Au kuna jambo lote ambalo linaendelea hapa?
Ama falan yok da. Sen saflığıyla
Unakuta kuelewana kidogo eh? Hivi ujisikia aibu? Unamtumia Yudavad kwa sababu umeona mjinga eh?
benim saf geçmedi ki.
Akamwambia Ezgi, usizidishe mambo.
Dertli.
Tunazungumza tu.
karışma.
Akaambia usiingilie. Basi dada naye ilibidi asimame, alimwambia usinipandishie.
Tombiş çocuğun bak hala dalga geçiyor ya.
Akamwambia nazidisha nini? Wewe unajifikiria ni nani labda?
Yolarım ki saçın kalmaz kafanda.
Nitavuruga vuruga nywele zako zote hizo.
Sen
Nitakuvua hayo magi. Kelele, usiingilie Yudavad, kaa kimya. Basi bwana, ugomvi ukaanza. Wanamgombania Yudavad, pigana kweli kweli. Yudavad anaangalia tu, kambwa kanabweka. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 228 ya Love and Secret. Wadada wawili wakiwa wanamgombania bwana Yudavad, huku wanaume wote tukiwa tumeitwa mbuzi. Yaani mmoja akimtenda mwingine basi tunakuwa mbuzi, tunaungana baba zao, tunakuwa wote ni mbuzi wa pamoja, tunafungiwa kwenye zizi moja. Twende katika sehemu ya 229 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Ungana na mbuzi mkubwa zaidi hapa.